Zangu wa Kondoa, kama mlivyosikia, kazi haikusimama, kazi inaendelea, na ni kwenye sekta zote kazi inaendelea Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaomba wakati serikali inajipinda kufanya kazi, wananchi nanyi jipindeni kufanya kazi. Anayelima alime, anayevua avue, anayechimba achimbe, wote tufanye kazi ili tupate mapato, nchi yetu iende mbele. Kazi ya kuleta maendeleo ni kubwa mno, nchi yetu kubwa mno. Mapato ndo hivyo madogo, unapopata unagawana hapa na pale. Lakini kama mlivyosikia, tumejitahidi sana kushusha fedha chini kwa wananchi kwenye sekta mbalimbali, na huo ndio mwenendo wetu sasa. Mwananchi kwanza, alafu sie huku juu baadaye, tutajijua wenyewe tutakavyoishi, lakini kwanza mwananchi. Na ndio maana tunashusha fedha nyingi hivyo zije zitoe huduma kwa wananchi. Sasa ndugu zangu, baada ya hayo, kama nilivyosema, nimepita kuwasalimia, naelekea Manyara na baadaye Arusha kesho. Leo nitakuwa Manyara na kesho jioni Arusha. Kwa hiyo naomba sasa tumalizie shughuli hii kwa kumpandisha mwenyekiti mpya wa CCM wa mkoa huu azungumze, alafu aturuhusu tuendelee na safari.
CCM hey! Valangi vakaseya, valangi vakaseya, kirikura ipona muchu kuluku kuluku kisibisibi. Jeyoka, Mheshimiwa Rais alikuwa anawachangamsha ndugu zangu kidogo. Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru wananchi wa Dodoma kwa jumla wao kwa kuniamini niwe kiongozi wao, lakini kazi waliokuja kufanya ni kazi ya kutengeneza timu. Wao wamekuja kusajili wachezaji watakaoweza kucheza 2025. Na jana nimewaambia mkisuka timu yenu ya ushindi ya mkoa wa Dodoma, basi tutarudi 2015 mkoa wa Dodoma uliongoza kwa kura za rais. Na kwa maana hiyo basi timu iliyosukwa jana ya uchezaji ni timu ya kuhakikisha kwamba inakupa kura za kishindo. Kuna mwindi mmoja alikuwa hawezi kuzungumza kusema kura za kishindo, akabaki tu kusema shindi shindo. Kwa hiyo kura za 2025 ni shindi shindi. Hizi ndio kura tutakazokupa rais. Mawaziri wamesema mambo mazuri sana, lakini kwa bahati mbaya wakati mwingine hakuna watu wa kuyasemea. Kazi ya timu iliyoundwa jana ni kusemea mambo mengi sana Mheshimiwa Rais umefanya. Sisi wote tunakiri, wengine tumekuwa muda mrefu, umefanya kwa muda mfupi mambo mengi sana, lakini wingi huo lazima uwe na watu wa kuyasemea kuanzia juu, kati mpaka chini. Mheshimiwa Rais, sio mgeni rasmi, naomba niishie hapo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nakushukuru sana mwenyekiti.